Suala muhimu, yaani mtu amemuoa mwanamke, mke adai kwamba aliolewa mumewe akafanya nini? Akafariki. Ameoa mumewe amefariki, akaenda mpaka ofisi ya kadhi, ofisi ya kadhi ikamuozesha. Tutanena sisi tutakavyozungumza kwamba ofisi ya kadhi ilifuatilia kwa mujibu wa mipangilio, wakathibitisha kwamba huyu kweli mume wake. Manake wajua, niwaambie, katika mlango muhimu wa ndoa ni wa wenye kufungisha ndoa, ni mambo gani wayatakiwa wayajue kabla ya kufungisha ndoa. Ndipo mimi pale nikasema sisi mashehe, mimi sipendi mtu aje anambia niozeshe mtoto wangu, nitamwambia wewe mwenyewe utaozesha, mimi nitakuonesha namna ya kuozesha basi. Manake ikiwa ni wako mtoto ni wewe uliozesha, ikiwa mwanaharamu wako wewe, usinitekeshe mimi jukumu. Manake saa ingine mtu atakuja kukwambia Sheikh, nakuwakilisha uniozeshe mtoto wangu, kumbe mwanaharamu wake bwana. Sasa yani, samahani kwa taabiri hii, kwa sababu sisi Waswahili ndio asli, hakuna mwanaharamu wangu, siwezi mimi kuwa na mwanaharamu, haiwezekani. Mwanamke yoyote ambaye kwamba amelala na mwanamume ule kijana huwa asli hana wa kunasibishwa na yeye wa kiume, lakini sisi tusema huyu mwanaharamu wa fulani, asli hakuna mwanaharamu wa fulani, huyu mwanaharamu tu, mwanaharamu hana mwenyewe tuko. Lakini sisi tumezoea tabir ya kuwa fulani alikuwa na fulani akazana naye, ule aliozaliwa huambiwa huyu mwanaharamu. Lakini hili neno ni makosa unaposema huyu mwanaharamu wa fulani, ni wewe umemthibitishia mtu zinaa na yeye mwenyewe hajajithibitishia. Lao ingekuwa umekuja kwangu kama kadhi aseme huyu bwana ninapita mahala fulani akanambia huyu ati huyu mwanaharamu wangu, akamwambia humuone alivyofanana, akamwambia ndo hodari kufananisha, mtieni mboko. Utatiwa mboko kwa sababu hakuna katika sharia mwana haramu wa fulani, hakuna. Utasikia ibnu zina ni kijana amezaliwa nje ya ndoa, basi nani alomzaa? Ni mamake. Mama ni mimba ya Mariam? Si ya Mariam, lakini haina mwenyewe. Sasa mtu ameishi na mtoto namna hiyo, kujua huyu ni mwanaharamu wangu, akamfinika finika na kumstiristiri mpaka siku hiyo akuja akwambia nakupa idhini uniozeshe binti yangu. Wewe ukasimama ukaozesha mbake ule binti, ulikubali idhini wewe? Majukumu umeyatukua kuyatukua? Lakini ukimwambia baba, la, usinipe idhini, wewe ndo keti hapa, mimi nitakuonesha, sema fulani nimekuozesha binti, shauri yake kama mwanaharamu wake, shauri yake atakwenda kupambana naye, mimi nimemuonesha tu namna. Kama pale nikwambie, mwambie bwana, kuna huyu mzungu atakununua hii simu, mimi sijui kizungu. Okay, we mwambie, are you ready? Are you ready to buy this phone from me? Yes. Ah, sasa nani mimi nimemweleza na ule ameigiza ndivyo sivyo, lakini ameigiza. Sasa naye mwambie ni fulani fulani, nimekuozesha binti yangu, matea nene binti yangu. Sasa amekuwa binti yake, binti yangu yake yeye, au sio? Fulana fulana kwa mahari yake tulosikizana na ule anene, na mimi nimekubali kumoa. Sasa ule mmemwozesha mimi kama shekhe au ulimwozesha babake? Mimi simo. Lakini mashekhe unataka kuonekana ule uozesha sana, utukua majukumu sana. Kuna wengine ukwambia mwana haramu. Sasa mimi nilikuwa sijui, uliambiwa wewe utukue jukumu hilo? Hakuna alioambiwa. Maswahaba wote kila mmoja aliozesha mwana, hakuna alokuja mtume niozeshe na mimi. Kama kuozeshana mbora kuozeshana na shekhe, ingekuwa watu kuja na kwa nani? Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kila mmoja alikiozesha mwanawe yeye mwenyewe. Na dalili wapi? Dalili hii, Jabir alikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje? Tazawwajtu albariha, nimeoa jana. Mtume akamuuliza bikran am thayyib. Sasa mtume kama alimuozesha yeye, angemuuliza ni msichana au ni mke mkuu? Alimuuliza tu Jabir, umeoa msichana umeoa? Akamwambia nimeoa mke mkuu. Akamwambia hala tazawwajta bikra, usioe kijisichana nawe. Maana mtu amekuja kumpa information ni mtume, wala mtume ambaye mbona nyinyi wazeshana, mimi shekhe niko maana kuna mashekhe wengine Wakialikwa harusi akiingia mwenye kuozesha fulani, ah, huyu tena tuko mtaa mmoja hakunipa mimi, hulia na ngoa yani, na hukasirika ukamwona sasa amebadilika tena, sio nini, hakupewa yeye kuozesha, na msikiti umeshona, akiangalia huwa kuna na senti waliozeshao, si ayui hayo ha, kama ni hapo na wakasirike. Kumbe kuna na hagallah, si tumezoea kuozesha bure wallahi, 5,000. Ah, na mimi nataka kazi ya kuozesha. Sitaki jukumu la Mungu baba, wallahi utaozesha wanaharamu ya akhi. La haula wala quwwata illa billah. Sasa huyu ni huyu amekwenda kwa ofisi ya kadhi, ameozeshana. Nina maana kadhi lazima amefanya utafiti, kwa sababu ukija kwangu wewe mwanamke umekuja, mimi mume wangu alikufa. Alikufa wapi? Alikufa kwetu kwenye zita. Wewe una jamaa gani hapa atokao kwenu? Amin na fulani mlete. Wewe bwana, washuhudilia kwamba huyu mume wake alikufa kwenye vita. Mwingine andika majina yenu. Nitakuwa mimi nina ushahidi wa huyu kwamba si yeye tu mwanamke. Siku nyingine basi atakujilia mwanamke, mimi ninaatwa na mume ninaatwa. Mume amekwambia mmeatwa, muulize alikuwa talaka ngapi? Talaka moja. Alikwambia vipi hiyo talaka ilikuwa vipi? Aliniambia mimi wewe hufai kamwe kuwa mke. Sasa akikwambia hufai kuwa mke ndio amekwambia mmekuata. Saa ingine mwanamke hajihesabu amewatwa, kumbe kwa sababu kauli uliomwambia yeye kwake yeye fikra yake kwamba hii ni talaka, na kumbe kauli kama ile kisharia haiwi ni talaka. Sasa ni lazima mwanzo ujue, asikwambie tu aniache tena kitambo, kumbe hayamuata. Wewe ozesha mke wa mtu wewe. Sasa umefuata zile ndia zitakanazo, ikathibiti ni kweli, ukamuozesha. Tumeketi ni hayo. Siku hiyo marikiti mmekwenda kupambana face to face. Wewe umeingia dukani mwata mkeo, ndio ukitoka mwana fahali unena naye, ya Rabbi stara, wewe mwandika ngumi. Na fahali naye akiinuka hakuulizi ngumi. Unipigia kwa lipi wewe? Wewe unazungumza na bibi yangu? Wewe unawazimu wewe bibi yako? Ulimuoa lini bibi yangu mimi? Ngumi wa mafahali wawili utiana ngumi, mke mwenyewe makini. Haya, bismillah jamaa, kuna nini? Huyu mke wangu na huyu mwingine naye sema huyu. Sasa wewe mke wa nani? La mwanamke wewe hapa mume wako ni upi? Wote. Ah, mume wake mke wa mume wawili wewe. Mule asema mimi ni mume wangu huyu alinikimbia kwetu kulitoka zita, yeye akala kona, lakini mimi sijamuacha. Sema huyu mimi ni mke wangu, mimi nilikwenda nikamuoa kwa ofisi ya kadhi, alisema mume wake amekufa. Muulize kama mimi nimekufa. Mimi hapa nimekufa mimi? Wewe amini kwa mimi nimekufa? Huyu amekwambia mimi nimekufa, muulize mimi nimekufa? Mwenye haki kuanzia sasa ni huyu. Mwenye haki kuanzia sasa ni huyu aloambiwa amefanya nini? Aloambiwa amefanya nini? Amekufa. Ndio haki ashike mkono lake. Shika mkono tuende naye nyumbani, kulala naye bado. Huyu ndio hata tastabria bihaidha. Huyu la, huyu hata si haidha, huyu atakaa idda, atakaa idda wati shubha, atakaa idda kama alowatwa, kwa sababu aliolewa, kadhi aloozesha ilikuwa ya sahihi, lakini mwanamke alidanganya. Kwa hiyo kadhi hana makosa ikiwa alifuata ndia za kisawa sawa, yani aliita watu, aliita mashahidi wakashuhudilia, hata kama mwanamke aliwatiatia akawahonga, lakini kadhi aliletewa mashahidi. So mimi sitojua siri ya kwa wewe umewahonga au hukuwahonga. Ni kweli bwana, tulisafiri, mume wake maskini alipigwa risasi tatu, moja ya hapa, moja ya hapa, moja ya hapa. Kuna kupona huyo? Na wote wakaelezea kwa sifa sawa sawa. Khalas, tutahukumu. Kadhi akahukumu kweli kwamba alifanya nini, akaozesha. Kwa hiyo watoto ni wa halali, lakini mke atarudi kwa ule mume wa kwanza.
Sasa naja hapo hapo Sheikh, je, kama yule bibi wampenda huyu mke
Masala kupenda sasa, bibi aombe talaka kwa huyu wa kwanza
aweza kununua talaka
bila shaka, lakini mwanzo aketieda ili apate kurudi kwa huyu.
Au huyu na yeye amwandikize sasa kwa kitendo cha unyama uliokifanya. Wewe kwanza mke kama huyo tena ya nini kumtaka tena? Wewe kumwambia yule mume, huyu mke ilikuwa ni mke wangu, mimi nilikuwa sijamwacha huyu mke, alinikimbia, lakini madamu umempata wewe na kuomba step aside, yani wewe utakuwa hukumuata, lakini ile ndoa yako imekuwa nini? Imebroke, imevunjika, imefisahika moja kwa moja, kwa sababu umemuoa mwanamke uko ndani ya nini? Ya ndoa. Kwa hiyo imefisahika. Kufisahika, huyu lazima akae eda la kufisahi. Akaeda, akimaliza bado huyu ni mke wa huyu wa mume wa kwanza. Sasa yeye aombe talaka, akiomba talaka akaeda kwa kuwa ameachwa. Akimaliza eda urudi wewe tena umuoe. Na kumuoa usiseme niliwahi kukupa mahari yale ya pale na sasa ni ya sasa, na una watoto wawili. Umefahamu ha? Haya, nafikiri hilo la pili itabidi uliulizie kesho kwa sababu wakati umekwisha inshallah. Samahanini wale ambao hawakupata kuuliza, time zimekwisha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, na nitoe shukurani sana kwa ndugu yangu Muhammad. Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, Mwenyezi Mungu amfungulie, Mwenyezi Mungu ampe ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala inshallah. Na siku nyingine pia aje hapa apange yeye anene, mimi nitakuja siku fulani na fulani na fulani, tuko tayari kumsikiliza insha Allah taala. Nimeona mashallah nikiingia watu vile ile attention waliokuwa nayo walikiona raha. Na mimi nimemwambia leo huyu saa kwenye saa 5:15 namna hii, maana yake nilikuwa hata nimechanganyikiwa kama huko Mombasa. Sura ile nimepata huku msiba, huku nawafikiria nyinyi watu wangu kwenye darasa, sijui nifanye nini, yani nimekuwa sasa alhamdulillah mimi natoka hapa kwenye msiba nikapambana naye ndiani. Simama. Haya, si haba. Bwana, nishikia na mimi. Mada gani? Nenda katoe mada utakayo. Muhimu nishikia tu pale wewe hufundishwi mada. Hukosi mada kwenye akili yako. Alhamdulillah, na mada mmeona, na mimi pia nikaanza kuiingizia hapo hapo kwa sababu mada ilikuwa mzuri. Inshallah, kwa hiyo siku nyingine pia naye aje aendeleze, apange. Sijui atakapokutupangia itakuwa kiswa kile cha Abu Musa al-Ash'ari, la habartu laka tahbira. Abu Musa al-Ash'ari siku moja alikuwa akisoma Qur'ani. Soma Qur'ani, soma soma soma, hana habari, soma tu. Mtume swalla salam uko nyuma yake. Akimaliza Mtume akamgusa. Ah, ya Rasulullah, ni wewe? Akamwambia mimi niko kitambo sana kusikiliza. Akamwambia ah, sikujua kama uko hapa, ningekuchongea. Manake Abu Musa alikuwa amepewa sauti nzuri, asema ningetoa sauti nzuri zaidi ya hii, nikijua Mtume wanisikiliza mimi, awache nimpe vipande sasa, au sio? Si kama wewe pale unapovaa nguo kawaida, ukiwa na ule kupendao leo atakuweko, utaipiga pasi vizuri zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, na huyu mjomba wangu alofariki Mwenyezi Mungu naye atamweka pema penye wema. Kuna wengine wametuomba dua, wengine wako London, wengine wako hapa, wengine wafanywa angula hii ya figo kusafishwa na maji, dialysis. Mwenyezi Mungu atawafanyia sahala, hapa wako, hoko wako, kuna walioko ICU, Mwenyezi Mungu awafanyie sahala inshallah. Mwenyezi Mungu atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha.